Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko mitaa ya Mazizini Ukonga. Ebane, tumekuja huku katika kufuatilia na kuangalia matukio ya mabondia watakaocheza fight inaitwa Kama Noma na Iwe Noma Kinoma Noma. Fight hiyo itakayofanyika tarehe 10 ndani ya mwezi wa 5 pale Chabruma Hall, Mabibo Mwisho, jijini Dar es Salaam. Main card ikiwa kati ya Juma Misumari na Ibrahim Tamba. Ebane, vile vile kutakuwa na mechi nyingi za utangulizi zitakazochezwa siku hiyo. Hapa tumekuja kumuona mmoja wapo mabondia wakali na wazuri kutoka maeneo haya ya Ukonga atakayecheza pambano hilo linaloitwa Kama Noma na Iwe Noma tarehe 10 ndani ya mwezi wa 5. Kazi ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa tuko Ukonga kama unavyoona, tupo na gym nzima ya Nango Boxing Ukonga. Nango Boxing maeneo ya Ukonga hapa jijini Dar es Salaam. Nango Boxing Club wakiwakilishwa na bondia huyo hapa kama unavyomuona, atajitambulisha vile vile, tutaweza kupiga naye story mbili tatu kuelekea fight inayoitwa Kama Noma na Iwe Noma Kinoma Noma, au sio? Kazi kazi. Mambo vipi?
Oh, shwari shwari.
Inakuaje?
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Kazi kazi mwanangu.
Naona uko fresh.
Niko poa kabisa.
Hata sasa hivi
Unavyoniona. Yaani hata kama ikiwa sasa hivi yani poa poa tu.
ikiwezekana, hata sasa hivi.
Yaani hata sasa hivi mimi niko poa tu. Yaani.
Vipi, unaizungumziaje kwanza fight yako hii kuelekea tarehe 10 ndani ya mwezi wa 5 pale Chabruma Mabibo Mwisho?
Fight yangu mimi naizungumzia itakuwa fight bora sana, watu wajitokeze kwa wingi na naamini mashabiki zangu watakuja kwa wingi. Na huyo mpinzani huyo Bernard Kachumwite ajiandae sana. Kwa nilivyofanya mazoezi, kocha wangu mazoezi aliyonipa ni ajiandae. Huyo round tatu atoboi yani. Nampiga huyo kama sina akili. Yaani namfumua kama sina akili kwa mazoezi niliyofanya, ajipange sana yani. Awe na tahadhari round ya tatu atoboi tu.
Unacheza na nani?
Nacheza na Bernard Kachumwite.
Unamjua lakini?
Namjua huyo.
Unamjua vizuri?
Namjua vizuri huyo. Hatoboi.
Hebu niambie, unampiga raundi ya ngapi?
Raundi ya tatu atoboi, nakwambia kabisa.
Oi.
Niliopewa raundi ya tatu atoboi huyo. Atoboi kabisa raundi ya tatu. Kwa mazoezi niliopewa atoboi raundi ya tatu. Yaani nimefanya mazoezi makali sana kwa sababu yake. Yaani nimefanya mazoezi makali sana kwa sababu yake. Naenda kumpiga atoboi raundi ya tatu huyo.
Vipi, una kitu cha kuambia, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wategemee nini kutoka kwako sasa maskani yako Ukonga hapa?
Mimi nachowaambia mashabiki zangu kwa sababu wananikubali sana, wananiamini na nitakachoenda kuwaonyesha naomba wajitokeze kwa wingi sana. Ya nitaonyesha mchezo mzuri sana ya kama anavyoahidi yani. Huyo lazima akae yani.
Lakini boxing yetu ya sasa unaionaje jinsi inavyokwenda? Mabondia unawaweza kweli? Kwa sababu sasa hivi mabondia wamezidi kuwa wakali, wengi wazuri. Wewe unajipanga vipi kukabiliana nao?
Unachokiongea ni kweli sana, mabondia wamejipanga, kila mmoja naamini sehemu yake na amejipanga kwa namna ambavyo amejipanga yeye, lakini mimi nasema kama mimi navi kukutana na kocha wangu naye muamini kwa mazoezi anayonipa mimi kivyovyote bondia anakuja mbele kilo zangu tukiingia makubaliano mimi tunaruka mechi tu. Ya nimejipanga vizuri. Kocha wangu amenipa mazoezi mazuri.
Kocha, mambo vipi?
Poa, mambo fresh fresh.
Inakuwaje? Vipi, anasema kweli au mieusho?
Bondi yangu mimi nimemtengeneza vya kutosha sana. Nimemtengeneza vizuri na mzuri sana. David Kachumwike ajiandae, afanye sana mazoezi. Mimi najua raundi ya tatu lazima alale.
Vipi una muonaje mpinzani wako? Bondia wako mzuri, lakini na mpinzani unaenda kucheza naye unamwonaje kwanza?
Sawa, mpinzani naye najua yeye kajiandaa, ila mimi bondia wangu nimemwandaa zaidi. Ndio maana nimeshasema bondia wangu mbele raundi ya tatu lazima amkalishe David Kachumwike. Lazima akae. Kutoka hapa Mazizini Ukonga. Na nitakuja na watu vibe wingi. Kama unavyoona hapa Mazizini hata tutakuja na watu wengi.
Okay. Boxing yetu kwa sasa jinsi unavyoiona ukiwa kama kocha mkongwe na mzoefu katika mchezo wa boxing, unaiona boxing yetu ikoje na nini kirekebishwe, nini kifanyike kuifanya boxing yetu izidi kuwa na maslahi na izidi kuleta maslahi mazuri kwa mabondia wetu?
Sawa sawa. Sasa hivi boxing yetu ipo juu, boxing yani ipo vizuri sana. Ila sema kwenye game mimi naomba majaji wasifanye upendeleo, wafanye vitu vizuri. Majaji wanyooshe, sio hizi point hivi nini, hamna. Yani wakitoa huyu kashinda kashinda. Ndio hivyo. Majaji tunalia na majaji, majaji ndio wanakuaga wabaya. Bondia akashinda wanampa bondia mwingine, hapana. Tusiwape majina mabondia na majina. Mabondia kama wana machipukizi nao vile vile na wao wapewe. Bondia wangu mimi ni mzuri, hamna tatizo.
Kiongozi, niambie.
Fresh brother.
Kama kawaida.
Kama kazi kazi mzee wangu.
Kazi kazi. Unaonaje?
Ah, hii fresh. Sisi tumejiandaa, tumemwandaa bondia wetu kivyovyote vile inavyojulikana. Tuko vizuri, tumejipanga na tupo na tunahitaji hizo tiketi 300, tunakuja na watu. Tuko moto mzee wangu. Tuko moto. Tumemwandaa vizuri, tuko moto sana. Na tunamshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisapoti michezo ya boxing. Tunafika mbali. Tumebadilika sana.
Ndio. Kazi kazi. Kiongozi, mambo vipi?
Salama kwema.
Inakuwaje?
Safi bwana.
Kama kawaida
Sisi hatuna maneno mengi isipokuwa bondia wetu tumemwandaa, tusubirie tarehe 10 huyo bondia amalize raundi 3. Hatuna maneno mengi sisi. Kazi kazi.
sana. Kwa kumalizia, una kipi cha kumalizia utakachowaambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi ninachomalizia kwa mashabiki wangu, jamani, tujitokeze kwa wingi sana. Hii fight ni kubwa na hii fight itakao kuwa nzuri sana na nitaenda kuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo naombeni jamani kampani yenu na naaminia tutajitokeza kwa wingi, tunaenda kufanya balaa huko.
Nashukuru sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nikiripoti kutoka Ukonga hapa na timu nzima ya gym inaitwa Nango Boxing Club maeneo ya Ukonga. Ebane, wako vizuri, wako fiti, wanakuja kuonyesha kazi nzuri tarehe 10 mwezi wa 5 pale ndani ya ukumbi wa Chabruma Mabibo mwisho mjini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka Ukonga, Dragon Kaizum, UKC TV. Asanteni sana. Nashukuru sana. Kazi kazi. Asante sana. Yes, yes.
Anakufa jitu. Tumefanya maandalizi kwa gharama kubwa mzee. Hii ni noma. Hii ndio Nango fighting. Hii ndio Nango.
Sana akufa mashine hii hapa blaza.
Hamna nyingine.
Raundi ya tatu atoboi mapema sana. Hivyo hivyo.
Akitoboa tunaahirisha kufundisha. Raundi ya tatu bro.
Atoboi.
Akitoboa tunaahirisha kufundisha.
Raundi ya tatu atoboi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.